Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu wanahabari, tumekuiteni hapa katika mnasaba huu mfupi tukiamini kwamba ninyi ni weledi wa kupaza sauti na kuzifikia na kuwafikia wengi zaidi nchini na duniani kwa ujumla. Kwa maana hiyo, tunapenda kuchukua fursa hii kuzungumza na nyinyi ili mfanye kazi hiyo ya kuwahabarisha Watanzania na ndugu zetu wengine. Mimi naitwa Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, nikiambatana na mkurugenzi mtendaji wa Hayatul Ulama, Umoja wa Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, Sheikh Dr. Ibrahim Ghulam. Tumekuiteni kwa minasaba miwili au taarifa zinazochukua sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kupendelea kuufahamisha umma tukio adhim kubwa la kongamano ambalo linatarajiwa kuendeshwa na Umoja wa Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama, na kwa kushirikiana na Tafaka. Tafaka ambayo ni mkusanyiko wa taasisi mbalimbali za kina mama. Kwa pamoja tumeazimia kuleta mbele ya jamii yetu kongamano ambalo litachukua anwani ya Baitul Muslim kwa Kiarabu, ambaye ni nyumba ya Muislamu. Nyumba ya Muislamu, kinachokusudiwa hapo ni kupata muda mzuri sana wa kueleza umma wa Kiislamu na kuwakumbusha ni jinsi gani Muislamu anatakiwa aishi, ni jinsi gani Muislamu anatakiwa aiandae nyumba yake kwa maslahi ya familia, maslahi ya jamii, maslahi ya taifa na maslahi ya dunia nzima ama ulimwengu mzima. Kwa sababu tukiamini kwamba mafundisho ya kimaadili yaliyosheheni katika sheria na taratibu za Uislamu ni wajibu wetu kuyatoa mbele ya jamii na kuwakumbusha ili watu waweze kuyafuata kwa lengo la kuleta tija nzuri na faida katika taifa letu. Hilo ni jambo la kwanza, na kongamano hilo likitarajiwa kufanyika tarehe 5 mwezi wa 5 katika ukumbi ambao utaelezwa wakati huo. Ni jambo ambalo litachukua sura ya kuahirisha. Kongamano hili tulitaraji lifanyike tarehe 9 mwezi huu wa 3 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, na tunafahamu na si geni kwamba Waislamu na Watanzania kwa ujumla tumepata msiba mkubwa sana katika taifa letu kwa kuondokewa na mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Ni mzee anafahamika umuhimu wake katika taifa letu na umuhimu wake katika dini yetu. Ni mzee katika Hayatul Ulama ana nafasi kubwa sana na ana mchango mkubwa sana katika kuienzi na kuilea na kuielekeza Hayatul Ulama jinsi gani inatakiwa iishi na iendelee na jinsi gani inatakiwa ifanye kazi zake kwa maslahi ya jamii. Mzee huyu ametutoka siku chache na taifa letu limetangaza, Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tuna siku 7 za maombolezo. Kwa hiyo jambo kama hili ni jambo si dogo, ni jambo la kitaifa na ni jambo kubwa. Na ni kweli jambo hili lilitushughulisha sana na bado linatushughulisha kwa kuondokewa na mzee mwenye busara kama huyu katika taifa letu na katika jamii zetu na katika familia yake mzee wetu. Kwa maana hiyo tuliona kwamba, na kwa sababu nyingine tuliona kwamba ni vyema tuweze kuahirisha hili kongamano letu kulifanya tarehe hizi, tubakie na majonzi yetu, lakini insha Allah taala, Allah akituwezesha, tumeliahirisha na kuja kulifanya katika tarehe ambayo nimeitaja hapo mbele. Na kwa fursa hii au kwa nafasi hii, ninachukua fursa hii tena ya kumpa pole mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kumpa pole Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na familia ambaye ikiwa yeye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na Allah ajalie msiba huu waupokee vizuri na Watanzania wote tuwe katika hali ya utulivu na amani na salama, na tufanye kazi kubwa sana kumwombea mzee wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain wa ba'd. Ndugu wanahabari, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban kama ambavyo mwenyekiti wetu Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga alivyoelezea juu ya azma yetu ya kufanya kongamano kubwa sana litakalowahusisha kwa zaidi akina mama ambao ni msingi wa familia, msingi mkubwa wa familia. Na kiasili ni kwamba katika maeneo mengi ya ulimwengu akina mama ndio wengi, na wakati mwingi sana katika wakati tuliokuwa nao vijana wetu, watoto wetu, asilimia kubwa ukitoka shuleni basi wanabaki na mama. Sasa katika msingi wa namna kama hii tukaona kwamba tuwe na kongamano hili ambalo litaielezea kwa kina kabisa namna gani familia ya Kiislamu inatakiwa ijengwe, na si familia ya Kiislamu, kwa sababu yale yanayotakikana ndani ya familia ya Kiislamu yanahitajika hata nje ya familia ya Kiislamu. Kwa hiyo namna gani iwe, vipi tutawalea watoto, vipi tutaweka mazingira ambayo ya kuwasaidia watoto ambao hali tulizokuwa nazo kwa kweli haziridhishi sana, haziridhishi sana. Leo hii tuna changamoto nyingi sana ndani ya jamii, hasa kwa upande hawa vijana wetu. Vijana wetu tulikuwa tunatarajia matarajio makubwa kwamba watakuwa salama wanapokuwa mashuleni, lakini kati ya nyumbani na shule sasa hivi ni changamoto, bali hata ndani ya shule zenyewe kuna changamoto nyingi sana. Tulikuwa hofu yetu kubwa sana huku nyuma ni watoto wetu wa kike, lakini leo hii tuna hofu pengine zaidi ya watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Sasa mazingira haya yanahitaji kwamba nguvu zetu kwa pamoja, nguvu zetu kwa pamoja. Alhamdulillah, tunashukuru kwamba serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imeipa kipaumbele kikubwa sana swala la maadili, na amekuwa siku zote akisisitiza kwamba hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kupata maendeleo bila kuishi katika tamaduni zetu tulizokuwa nazo ambazo zinadili na maadili yetu ya kila siku. Sasa ili kukabiliana na changamoto hizi tukaonelea kwamba liwepo hili kongamano, na kama alivyoeleza mwenyekiti wetu Kwamba kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mazingira ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi, watu wengi bado wameshughulika kutokana na msiba huu, wale wengine wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na vitu vya namna kama hiyo. Kwa hiyo tukaakhirisha kongamano hili kutoka tarehe 9 mwezi wa 3 mpaka tarehe 5 mwezi wa 5, ambapo insha Allah litafanyika na tutawapa taarifa zaidi kwamba ni sehemu gani litafanyika kongamano hili, na kwa sababu vile vile bado tuna mambo mengine ndani ya mwezi wa Ramadhani, na bila shaka tutawatangazia si muda mrefu kwamba nini ambacho tunatarajia kukifanya kikubwa sana kabisa ndani ya mwezi wa Ramadhani kama haya katika vipengele vyake vyote, na wale wote ambao tunashirikiana nao ikiwa ni pamoja na akina mama. Naomba kuwasilisha. Jina langu naitwa Sheikh Ibrahim Ghulam, ni mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama.